Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba na mimi niweze kuchangia wizara hii ya kilimo, lakini naomba niseme tu kwamba tatizo la wabunge wengi hatujajua liko wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sasa niweze kuzungumzia hoja ya pili ambayo ni kununua kahawa kupitia vyama vya ushirika. Na nimesikia tunaanza msimu huu kahawa, pamba pamoja na mazao mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hapa ni kwamba vyama vya ushirika vilishakuwepo siku za nyuma. Tunataka tujue vyama vya ushirika kulikuwa na ubadhirifu wa hali ya juu sana, kulikuwa na wizi. Je, serikali imewakamata wale wezi walioiba siku za nyuma? Je, hawa wezi bado hawapo? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano kwenye zao la kahawa kulitokea na jambo moja ambalo la ajabu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wanauza kahawa mwezi wa 7, wanakuja kupewa fedha baada ya miezi 6, wakati mwingine baada ya mwaka mmoja. Malipo yanacheleweshwa. Je, mwarobaini wa haya wameshapatikana? Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na mambo mengi sana ya ajabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu waliuza majengo ya vyama vya ushirika, waliuza mali za vyama vya ushirika. Leo tunakuja kwa sababu serikali hii ya awamu ya 5 imekuwa ni serikali ya mizuka, inakuja bila kufanya angalau kuangalia, kufanya tathmini. Tumekimbilia jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo kuna wakulima, kulikuwa na vikundi vya wakulima ambavyo vilikopa fedha benki wakanunua CPU kwa ajili ya kuboresha zao la kahawa, walikopa fedha benki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi fedha atakayelipa ni nani? Tunaenda leo kwenye vyama vya ushirika, hizi CPU watapeleka wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipochukua hatua makini kwenye hili tutaenda kuangukia pua muda si mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachoshauri katika hili, hivi vyama vya ushirika vinavyoanzishwa kwenye kahawa na kwenye pamba na mazao mengine, tungesitisha kwanza, tuweke kipindi cha mpito tuweze kufanya tathmini vizuri. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuvianzishe tukiwa tayari tumeshatafuta mwarobaini wa matatizo ambayo yamewahi kujitokeza siku za nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni kuhusu masoko ya mazao. Nimesikia wabunge hapa wanalalamika sana, mahindi mahindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndipo sasa msingi wa ile hoja yangu ya kwanza kwamba shida ni serikali ya awamu ya 5, ni kwamba tatizo sio mahindi peke yake. Swala angalia kwenye swala la angalia mbazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbazi ilikuwa inauzwa kilo shilingi 2000. Leo mbazi inauzwa shilingi 150, inauzwa shilingi 120 hadi shilingi 80 naambiwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbazi inalimwa mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Lindi, Mtwara na maeneo mengine ya nchi, Morogoro. Watu wengi Mheshimiwa Mwenyekiti wameshindwa. Tatizo lingine, zao lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni tumbaku. Leo ninavyozungumza msimu wa tumbaku unaenda mwingine, lakini tumbaku iko kwenye maghala haijanunuliwa. Hali ni mbaya sana, na unafahamu kwamba tumbaku inalimwa Katavi, tumbaku inalimwa Tabora, tumbaku inalimwa maeneo mbalimbali pamoja na Ruvuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao lingine ndio hili la mahindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kwetu mkoa wa Songwe mahindi mwaka mmoja na nusu uliopita tuliuza debe moja la mahindi shilingi 20,000. Hivi ninavyozungumza na wewe debe la mahindi linauzwa shilingi 3,000 Mheshimiwa Mwenyekiti. 3,000. Kutoka 20,000 imefika shilingi 3,000. Mazao ni mengi, usiseme nenda kwenye kahawa, hali ni mbaya, nenda kwenye ufuta. Tuliuza shilingi 3,000, leo shilingi 1,000 na kitu. Kwa hapa serikali ya awamu ya 5 ndio mliosababisha matatizo haya, na mimi naamini mwarobaini wa haya ni serikali ya awamu ya 5 kuweza kupisha ili serikali mbadala iweze kuingia na iweze kushika dola kwa kutumikia Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nizungumzie suala la pembejeo. Bei ya pembejeo mbolea imekuwa juu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni ghali sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyozungumza na wewe leo mkoa wa Songwe DAP inauzwa shilingi 59,000, urea inauzwa shilingi 55,000, lakini bei elekezi ya serikali mwaka jana Mheshimiwa Mwenyekiti Tuliambiwa mkoa wa Songwe tungeuza urea kwa shilingi 41,500. Bei ya pembejeo kwa mfano mbolea kuwa ghali sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeweza kutoa bei elekezi kwenye mbolea ya urea, lakini pia na DAP. Mheshimiwa Mwenyekiti, bei elekezi haijafuatwa. Na maeneo mengine iuzwe shilingi 54,000, leo inauzwa shilingi 59,000. Urea kutoka 41,500 leo inauzwa shilingi 55,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona tatizo mwarobaini wa swala hili ni kujenga viwanda vyetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuache sasa kuagiza mbolea. Hapa ndipo tutakapoepukana na matatizo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuja na mambo mengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuja na mikakati mingi sana, lakini bila kujenga viwanda vyetu vya mbolea, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kulikuwa na mkakati wa kujenga kiwanda cha mbolea kule Lindi kule kusini. Kiwanda kile, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefikia wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tatizo la taifa letu ni vipaumbele. Tunasema kwamba tunataka kuboresha kilimo, tunapeleka pesa kwenda kununua bombardia. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi tungeweza kuwekeza kwenye viwanda vya mbolea. Tunajua kwamba bila, Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kuanzisha viwanda vya mbolea, bila kuboresha kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata viwanda vingine vitayumba, kwa sababu malighafi ya viwanda vingine zaidi ya 70% inategemea kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri hapa sasa tuweze kuanzisha viwanda vyetu vya mbolea kama nchi nyingine. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu uchache au uhaba wa rasilimali watu kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa za ANSAF, kwa utafiti waliofanya ANSAF mwaka 2013, watumishi wanaohitajika kwenye sekta ya kilimo ni 19,228. Watumishi waliopo ni 8,756.
Asante sana.